Ndio. Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma. Ndio.
Mashahidi watatu wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi kubwa wametoa ushahidi wao leo katika kesi namba 12 ya shambulio inayomhusu Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake 84 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza. Kesi hiyo ilikuja mara baada ya kuwepo sintofahamu kwenye maelezo yaliyodaiwa na upande wa mashtaka kuwa ni ya Zumaridi, ambaye alikana mahakamani hapo hivi karibuni kuwa saini iliyowekwa kwenye maelezo hayo si yake. Katika kesi hiyo, shahidi namba 1 Neema Julian ameieleza mahakama kuwa askari polisi walifika nyumbani kwa Zumaridi, walivamia eneo lote la nyumbani na kupiga mabomu ya machozi na kupelekea moshi kusambaa kisha kuwapiga wafuasi wa Zumaridi waliokuwepo na kuzua taharuki. Naye shahidi wa pili Diana Michael ameeleza mahakama kuwa wakati anafika kwenye eneo hilo alikuta polisi wametanda katika eneo lote la nyumba huku wakivunja milango, mageti na madirisha, ambapo yeye pia alifunikwa kwenye maturubari baada ya kupigwa kwa marungu, mabomba na waya. Kwa upande wake shahidi namba 3 Diana Bundala maarufu Zumaridi amesema askari polisi walivamia katika chumba chake na kumtoa nje, kisha wakaanza zoezi la kupekua ambapo walichukua pesa kiasi cha shilingi milioni 19.5 na simu mbili baada ya kumpiga muda mrefu. Baada ya kusikiliza ushahidi huo, hakimu Clesensia Mush anayesikiliza kesi hiyo akaliahirisha shauri hilo hadi Novemba 9, 2022 atakaposoma maamuzi ya kesi hiyo. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Kesi imepangwa tarehe 9 mwezi huu kutolewa maamuzi madogo na ili tuendelee na kesi kubwa, kwa sababu kwenye hii kesi ndogo kulikuwa kuna utata wa kielelezo ambayo yalikuwa ni maelezo ya Diana almaarufu kama Zumaridi, yalikuwa yana utata kuhusiana na kupokelewa kwake ama kutopokelewa. Kwa hiyo leo ndio tumemaliza na tunasubiria maamuzi ya je, hayo maelezo yatapokelewa ama yatakutwa yalikuwa yana dosari za kisheria ama mapungufu ya kisheria kama tulivyokuwa tumeweka mapingamizi yetu yasipokelewe kama hayatapokelewa. Lakini vile vile mashahidi wake wawili nao hawakusomewa ushahidi walioutoa ama hawakupewa hiyo haki, na vile vile kupitia mawakili wake ni jambo ambalo liliibuka na kuieleza mahakama kwamba hawajasomewa ushahidi wao kulingana na kifungu cha sheria cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho ni kifungu namba 210 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinamtaka mheshimiwa hakimu kumjulisha kwamba mshtakiwa ana haki yake ya msingi ya kusomewa ushahidi aliyoutoa. Lakini kwenye kesi ya leo hilo jambo alikufanywa na kesi ikawa imefungwa hivyo. Kwa hiyo mawakili ilibidi tuikumbushe mahakama kwamba tutakapokuwa inaendelea basi hicho kifungu kiwe kinatekelezwa. Kinamtaka mheshimiwa yeyote hakimu anayeendesha shauri kuwasomea ushahidi uliotolewa hapo mahakamani pindi kuwaeleza ile haki kwamba wanayo haki ya kusomewa ushahidi wao, na kama wanaotaka kufanya mabadiliko yoyote ama kurekebisha chochote kuhusiana na ushahidi uliosomwa basi wanapewa hiyo haki. Lakini mteja wetu Zumaridi alilalamika kwamba haki hiyo hakupewa. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tumefunga ushahidi, kulikuwa hakuna tena nafasi ya kuweza kumruhusu tena asomewe ama hilo jambo lifanyike. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea leo mahakamani.